Sifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu. Asante.
Kawameisha huyu kawakilisha wote. Eh? Kawakilisha wote kamaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuru sana wote ambao tumeweza kupata fursa ya kuhudhuria hapa. Utamaduni wetu wa klabu ya Simba, kila mwaka shughuli kama hii huwa inafanyika, na kufanyika kwake ni kwa ajili ya mambo makubwa mawili. La kwanza, kuwaombea wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki na kuwaombea maghfira. Sasa shekhe alikuwa anazungumza hapa kwa Kiarabu, lakini maana dalali ananiangalia sana kwamba tunawaombea wale waliotangulia mbele ya haki, basi ile haki yao itamalaki na ikubalike, na dua yetu hii iwe ni sehemu ya kuwaombea wao. Maana yake sisi tulio hai tuna wajibu wa kujiombea wenyewe. Maana angeomba kwamba Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na wale waliotangulia, lakini yeye amesema wasamehe wale waliotangulia kwa sababu bado hawana fursa tena ya kuwepo hapa katika mgongo wa ardhi.
Ongeza kala, ongeza kala. Ongeza mwanga. Ongeza mwanga, ongeza mwanga.
Jukumu la kujiombea maghfira ukiwa hai ni wewe mwenyewe.
Ongeza mwanga.
Usitegemee kwamba sisi tukae hapa na vikao vyetu hivi tukuombee wewe msamaha kwa makosa unayofanya mwenyewe. Na dalali aliondoka na mali za klabu. Moja kati ya mali aliondoka nayo ni orodha ile ya wale marehemu. Itabidi utolee nakala hiyo. Maana kesho tusije kusikia dalali kaondoka kwa umeondoka nayo vile vile. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hilo lilikuwa la kwanza la kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Lakini la pili, kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atujalie yale tunayoyakusudia na tunayatamani yatokee, basi yawe na heri na sisi, na ndio tulilofanya. Sasa zipo tafsiri nyingi. Wengine wanasema kwamba hii dua inatakiwa lazima ifanyike pale club.
Mbona urekodi sasa?
Hiyo sio katika imani ya Uislamu. Ikiwa mambo makubwa ambayo yanamhusu mwanadamu yanaweza kufanyika hata yeye bila kuwepo, mtu anaweza akaoa bila hata kuwepo katika hiyo sehemu yenyewe ya kufungisha ndoa.
Bado hiyo hata sielewi mimi kama Mchanganya.
Sina sio hiyo Sheikh? Tunaweza tukasalia maiti ambayo hata haipo mbele yetu. Mtu amekufa, amefia Arabuni au Marekani au wapi, sisi tunaweza tukakimu swala hapa tukamsalia. Dua unaweza kuiomba popote, na hii tuliyofanya leo haiondoi nafasi kwa wengine katika mikoa mingine, wilaya nyingine na maeneo mengine kufanya.
Bado. Picha hamna. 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 Si hapa mimi naiona. Hamna picha hapa.
Sisi tunaomba heri na tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na shari.
Pako gizani au engo ndo mbaya.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Simba itabakia kuwa na nguvu pale ambapo sote tutaamua kuwa kitu kimoja. Tumesikia hapa tunasoma dua kwa pamoja na tunaitikia kwa pamoja. Hili ndio jambo ambalo nalitaka. Mimi niwaombe sana, klabu hii sio mali yangu mimi, wala sio mali ya dalali au mtu yoyote. Hii ni klabu yetu sote. Leo mimi ni mwenyekiti, naweza kafika kesho nikafa akaja mtu mwingine, au nikafika kesho nikaondoka akakuja kiongozi mwingine. Kama hautompa ushirikiano, tutaendelea kurudi pale pale. Haya mambo yanafanyika na tumekaa humo kwenye, siku hizi kuna tunasema nini, magrupu sogozi ya maneno mengi, hatufanyi dua, hatufanyi nini. Sawa, sisi hatufanyi, wewe umefanya. Huyu ambaye analalamika dua haijafanyika, yeye mwenyewe kufanya dua hafanyi. Yeye anategemea tu atatumia muda wake kutukana, kusema, kuchambua, kufanya nini. Sasa niseme tu kwamba tushirikiane, tuiombee timu yetu, kila mmoja aweke nguvu yake.
Hapa angalau eh.
Tuweke kufika tunakokusudia. Sisi ndani ya uongozi, bahati nzuri Alhaji Magoli amefika hapa, mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tuko naye hapa. Tumejipanga vizuri, na sio kujipanga vizuri, tumejipanga vizuri sana. Kuna mambo ambayo yametukabili kwa muda mrefu, tumeamua kuyafanyia kazi ipasavyo, na tunaifanya hiyo kazi ilivyo. Na ndio maana watu wengine wanashangaa, mbona mchezaji fulani ameachwa, wakati tunamleta tukwambia wewe kama tuna.